Zeze Digital, ishi ndoto yako.
Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Felician Mtahengerwa amemkamata mtu mmoja alifahamika kwa jina la Julius Edward Mshana maarufu kama Kakora, mkazi wa mtaa wa Kalimaji, akituhumiwa kukutwa na zaidi ya mitungi 300 ya gesi za majumbani ya kampuni saba tofauti na kudaiwa kufanya uchakachuaji ikiwemo kupunja kiasi halisi cha gesi hiyo. Mamlaka ya Udhibiti ya Nishati na Maji EWURA kanda ya kaskazini wamesema kwamba mfanyabiashara huyo amekuwa akifanya shughuli hizo bila ya kuwa na vibali, ambapo pia ni kinyume cha utaratibu.
Kwa majina naitwa Felician Mtahengerwa, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Tuko hapa maeneo ya Kiserian. Tumekuja hapa kwa tukio moja kubwa na hatarishi. Kama mnavyoona, kuna mitungi ya gesi, kuna magari, lakini tunao wawakilishi wa makampuni mbalimbali ya gesi. Tumekuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu huyu bwana anaitwa Julius Mshana aka wanamuita Kakore Gas Home Gas Supplier, ambaye amekuwa akifanya biashara haramu ya gesi. Kama mnavyoona huko ndani ni kijumba ambacho alikuwa akikitumia kama kujaza gesi. Yeye anafanya kazi ya kusambaza gesi katika maeneo mbalimbali, lakini amekuwa akichukua gesi kutoka kwenye waagizaji wakubwa, anaijaza kwenye mitungi katika ujazo ambao sio. Unaweza ukakuta mtungi labda una kilo, labda mtungi ule mkubwa ule kwa kawaida una kilo ngapi? 46 point, si ndio? 40 point au 40 hivi. Yeye anaweza akajaza 15 afu akawauzia watu. Lakini hili zoezi hata lenyewe zoezi la kujaza limekuwa ni zoezi hatarishi. Kwa hiyo amekuwa akitumia nafasi hii kwanza kuibia makampuni, lakini cha pili kuibia wateja, kwamba mteja anaamini kwamba amechukua gesi ambayo ina ujazo sawa, lakini mwisho wa siku ile gesi inakuwa sio, inakuwa na ujazo hata robo. Lakini kile kitendo cha yeye kuja na kujaza gesi mahali hapa ni jambo ambalo ni hatarishi sana. Anaweza akasababisha nyumba hii kulipuka na kusababisha maafa. Lakini biashara hii ni kinyume cha biashara, ni tunaweza kusema ni biashara haramu ambayo kwa kweli kwa upande wa serikali inapoteza mapato, lakini kwa upande wa kampuni vile vile ana hujumu kampuni. Ana magari mawili, gari hili hapa ambalo linafanya kazi ya kusomba na gari lingine liko hapo. Lakini kama unavyoona tumemkuta na mitungi hii ya kufanyaje, ambayo anaitoa gesi kule. Baada ya kupata gesi kubwa ile, anakuja anaihamisha kwenye ile mitungi. Baadaye tena hii mitungi hii anaitumia kuhamisha kwenye.
Naitwa Lorivi Longidu, ni meneja wa EWURA kanda hii ya kaskazini. Siku ya leo hii tumekuja kwenye eneo la tukio ambako kulikuwa kuna kitu kinachofanyika ambacho si sahihi. Lakini nichukue nafasi kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Arusha kwa juhudi alizozifanya za kufanikisha zoezi hili la kumkamata huyu mhalifu ambaye anafanya biashara hii kinyume cha sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo tumekuja kwenye eneo hili baada ya kuwa tumepata hizi taarifa.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kama Ze-Digital.